Naam, asanteni jamani, bila shaka nyote mko salama huko. Leo tungeweza kupenda kujumuika na ndugu zetu wasanii, ndugu zetu familia, ndugu jamaa na marafiki wa Tanzania kuweza kuwapatia pole kwa msiba uliotokea. Pia sisi huku umeweza kutushtua, lakini poleni sana. Mambo ya Mungu, mambo ya Mungu, sisi sote tutakufa. Yeye ametangulia, sisi wengine pia tuko njiani. Sasa nikiangalia wasanii wengine kutoka mbalimbali, nao pia wameweza kutuma rambirambi zao, kama ndugu yangu huyu.
Asante sana Mchokoz. Pole zangu nyingi ziende kwa wasanii wote wa Tanzania kwa pigo la kupoteza rais wao. Ila la kusema zaidi ni kuwa Mungu alitoa na Mungu ametoa.
Ndio.
RIP Magufuli.
Waalaikum salam Ali Mchokozi. Mimi hapa Mariana, msanii kutoka Mombasa. Ningependa kutuma rambirambi zangu kwa wasanii wenzetu kutoka Tanzania kwa kumpoteza Magufuli. Tulimpenda kweli, lakini Mungu alimpenda zaidi. Mbele yake nyumba yetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema panapostahili.
Fresh fresh brother. Habari za kifo cha Magufuli haikuwa habari nzuri, hata Kenya pia ni msiba ambao umegusa kila mtu. Kitu naweza kuambia tu filmmakers wenzangu East Africa ni kuwa tumeumia sote, na nahisi ni wakati mzuri zaidi tufate mambo ambayo tuongee zaidi.
Poa poa sana brother, safi. Kama DOP, kifo cha Magufuli kimekuwa na uzito sana, sio Tanzania tu bali East Africa nzima, na ningependa sana kuambia filmmakers wenzangu wenye wako Tanzania kule, pole kwa msiba, poleni sana kwa uzito wenye mko nao kwa sasa. Mungu atasaidia na kila gumu lenye liko hapo awaondolee. Ni hayo, shukran.
Ehe, na wengine wengi sana, wengine wengi, listi ni ndefu walioweza kutuma rambirambi zao, lakini kwa jumla sote tungependa kuambia poleni jamani, poleni sana, na tuendelee kuchapa kazi na subira mvuta heri, na tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana sababu ya kila jambo analolifanya duniani, na Mwenyezi Mungu haulizwi. Kwa hivyo Mungu ailaze roho yake pema.